Msikilizaji, baadhi ya mashehe wa Jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu Zanzibar walioachiwa huru wametoa ushauri kwa wafuasi wao na wananchi wote wa Zanzibar kuwa na subira katika kipindi hiki cha furaha. Mwandishi wetu Salma Said ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, mashehe hao wamesema ni kweli wananchi wengi wana shauku kubwa ya kuwaona viongozi wao hao, lakini kabla ya kutoka gerezani walipewa masharti na kutakiwa masharti hayo kuyatimiza, ikiwemo kutokusanyika na kutofanya fujo za aina yoyote. Hapa Sheikh Mselem Ali Mselem anaelezea namna walivyopewa masharti hayo.
Lakini kama mtaahidi mtakwenda kudhibiti hili swala, basi watamaliza hili shauri kwa mkataba, kwa nia hiyo. Kwa basi sisi watu wa fujo na rekodi zetu zipo. Sisi ndo tunaolinda na kuhifadhi hiyo amani. Kisingizio chao wanasema wanachelea hilo.
Sheikh Mselem Ali alisema wakati wa furaha kuna mengi yanaweza kutokea, huenda watu waovu wakatumia mwanya huo na kuharibu, hivyo alitoa ushauri.
Maelezo yangu ni kwamba usalama wa nchi ni jambo linalopewa kipaumbele na sisi tunapenda usalama. Furaha ikizidi inaweza kuzalisha kitu, na halafu mara nyingi kutokana na uzoefu kuna vitu watu wakati huchomeka. Inawezekana tumefanya jambo halali, tumeliombea ruhusa serikalini, tukapewa ruhusa, lakini kuna watu sijui wanatokea pia wale wasiojulikana.
Kwa upande wake Sheikh Farid Hadi ameishukuru serikali kwa hatua hiyo na kuwataka waendelee na utaratibu wa kuwatoa mashehe wengine ili nao waweze kujumuika na familia zao. Wananchi wengi wameonyesha kufurahishwa kwao na kuachiwa kwa mashehe hao, na hapa wanaeleza.
Nimefurahi sana kwa kuachiwa huru mashehe wetu tuliotaka waachiwe huru, leo wametolewa.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana na nampongeza sana Rais Samia. Kuingia kwake ni matumaini kwa haki kwa watu wote, kwa sababu ukiacha mbali Uamsho na kuna wengine wengi tu ambao sio Uamsho, lakini wamepata nafasi ya kutolewa katika magereza katika kesi ambazo zinakabili za kubambikiziwa, na tuna matumaini kwa Tanzania kama huenda haki sasa ikatawala katika nchi ya Tanzania.
Maoni tumefurahi kwa sababu wale ni wenzetu, Waislamu wenzetu, hatujaona kwa muda mrefu, kwa hiyo tumefurahia kutolewa.
Kwangu mie ni furaha kubwa na ni kitu ambacho kusema alhamdulillah.
Na wewe?
Hata na mimi pia na furaha kuwaona mashehe wetu wametolewa kwa huru, wapate kusherehekea na familia zao, maana siku nyingi wako kifungoni.
Baadhi ya familia wameanza kufurahia baada ya kusikia fununu kuna mashehe wengine wataachiwa wakati wowote kuanzia sasa. Je, ni kweli na lini? Tungoje tuone. Salma Said, DW, Zanzibar.
Na msikilizaji, na kwa habari za hivi punde, mashehe wengine watano wameachiwa huru akiwemo katibu mkuu wa Jumuiya ya Uamsho Abdallah Said, na sasa wamewasili Zanzibar, na waliowasili kwa wakati huu wamefikia mashehe saba.